Zungumza hapo Kibu Dennis, na tuliona katika kikosi cha Simba msimu jana ambapo alikosa mataji ya ndani, yeye hakuwa anazalisha idadi kubwa ya mabao, si kwa upande wa assist wala kuconvert. Unaona hivi sasa moja kwa moja kwa maana kazini kwake kutakuwa na kazi katika kupata namba msimu ujao.
Yeah, sure, kwa sababu hichi kitu nilichokuwa nakiongea, movement za Kibu ni nzuri sana pale ambapo unahitaji mtu ambaye ana energy, mtu ambaye ana uwezo muda wote ku cause chaos. Maana kuna muda utahitaji tu mchezaji ambaye defenders hawapumziki, beki wa timu pinzani hapati raha. Huyo mchezaji profile wise ni Kibu. Kibu anaweza kukerana tu na mabeki kwamba kuna muda zitakuja zile movement ambazo zinahitaji duels za kugongana, Kibu ana enjoy hizo. Nije physically kwenye mwili wako au njoo physically kwenye mwili wangu, acha tushindane nani anakula ugali vizuri. Kibu anazipenda sana hizo. Kuna zile movement nzuri ambazo huwa anazifanya za kudrive mpira good enough. Msimu uliopita niliona ameimprove hichi kitu. Kuna muda atajaribu kudribble between zile spaces, lakini changamoto yake kubwa imekuja sasa, okay, mali ushakaba, mali umesha drive, umekimbilia kwenye eneo sahihi, okay, tunafanya nini sasa na hii mali mguuni? Pale ndipo imekuwa changamoto yake, na hapa napozungumza nazungumza zaidi kwenye eneo la kumaliza hizo nafasi ambazo amekuwa akijaribu kuzitengeneza, aidha kwa kufunga moja kwa moja ama kwa kutoa pasi ambazo zinaenda kuzalisha magoli moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa changamoto yake, lakini kwa aina ya sajili ambazo zimefanywa, pia hofu yangu kubwa ni namna ambavyo mwalimu atakuja kumintegrate Neo Maema kwa namna ambavyo amekuwa akicheza, meaning tuna expect kutomuona tena Kibu Dennis kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, labda awe anakuja akiwa kama substitute player akipunguziwa dakika za kucheza, ama mwalimu awe anamtumia zaidi kwenye zile mechi za kimkakati. So athari ya kwanza ya usajili mpya obviously na expect nenda kumkuta Kibu Dennis. Neo Maema ikitokea ndo anapata nafasi kwenye mapana ya uwanja, is a very good number 10 kwa namna ambavyo amekuwa akicheza eneo la katikati, angalia namna ambavyo amekuwa akioperate kwenye timu ya taifa ya South Africa, ana operate as number 10. Kwa kama naye anakuja kuingia kwenye kikosi cha kwanza na mwalimu namna ambavyo anataka timu yake icheze, unakuja kugundua kwamba okay, kwenye description ya wings za Simba namna ambavyo kocha anataka timu yake icheze, unakuja kuona suitable player ni Neo over Kibu Dennis. Lakini movement za Mohamed Bajaber pia zinakutengenezea jambo moja kichwani. Mohamed ni mzuri akiwa anatokea ule upande wa kushoto. It means Elie Mpanzu yawezekana akaswitch akaja akacheza upande wa kulia, kwa sababu kuitengeneza kikosi cha kwanza cha Simba bila Elie Mpanzu ni kutumia vizuri uwezo wako wa kufikiri, kwa sababu Elie Mpanzu amekuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo naona Simba lazima Elie Mpanzu atabaki, meaning athari itabaki kwenye upande mmoja, ambao upande huu yawezekana ukawa unagombewa na hao wachezaji takriban wanne: Mohamed Bajaber, Neo Maema, Kibu Dennis pamoja na Ladack Chasambi. Hao ndio wachezaji ambao wataenda kugombea nafasi moja kati ya nafasi tatu ambazo kwenye ile eneo la juu.
Umezungumza Bajaber, Maema japokuwa bado hajanini.
Hadi ndo nakupa hiyo Neo Maema, mimi nakupa. Yeah.
Umesema Bajaber, Maema,
Bajaber, Maema, Kibu pamoja na Ladack Chasambi.
Kibu na Chasambi. Na nilimsikia kocha kama Chasambi amecheza chini jana kwenye mechi, kwa maana kule upande wa fullback.
Yawezekana ni kutokana na kwamba hana wachezaji wengi labda kwenye yule eneo. Shomari Kapombe yupo national team kama nilivyosema awali, pre-season ni nadra sana kukuta mchezaji mmoja anacheza dakika 90 hasa kwenye ile mechi ya kwanza.
Na okay.
Kila mchezaji ni lazima acheze. Kwa hiyo kwenye hii kila mchezaji ni lazima acheze.
Na kwa kocha Fadlu kasema wamecheza vipindi vitatu vya dakika 45 45 na kila kipindi ikiwa na wachezaji wapya.
Kuna muda Yes, kutokana na hii kuna muda sasa ukisha kuwa unaunda team, kuna baadhi ya mchezaji obviously utaona anatoka anaenda kucheza off position ili tu idadi ya timu itimie, lakini kuna muda ule sasa, kwa sababu ni mechi ambayo haipo kiufundi zaidi, ni mechi ambayo inajaribu tu kuangalia zile basics. Kwa unajikuta hata unaweza ukacheza kama fullback japo mwalimu akakuongezea majukumu. Unacheza kama fullback lakini kuna mtu atakufanyia cover ili operate zaidi kwenye eneo fulani, either ni wing ama operate zaidi kwenye eneo lile la katikati. Kwa hiyo hii system ya Simba kama nilivyokuwa naongea hapo, wachezaji wanne wanaenda kugombania nafasi moja, ambapo ukiangalia sasa katika hao wanne ni nani anaye fit kwa 100% katika muundo wa Simba Sports, kwa sababu kuna kitu kimoja hapa ambacho watu inabidi wafahamu na nimekuwa nikikisema kwamba siku zote unavyochambua timu usichambue kwa namna wewe unataka timu icheze, ama usichambue kwa namna watu wanatamani ile timu icheze. Chambua kwa namna kocha wa hiyo timu anatamani timu yake icheze. Kwa hiyo tukichambua hapa Simba kwa namna Fadlu anavyotaka timu yake icheze, obviously tuna expect katika ile chain ya watu ambao wanacheza kwenye mapana ya uwanja, the most favorable player ni Mohamed Bajaber kwa namna ambavyo anafanya zile movement. Baada ya Mohamed Bajaber namuona Neo Maema akiingia kwenye ile eneo because he's a number 10.
Kwa hiyo akija kama usajili wa Neo Maema ukakamilika, alafu huku kuna Mohamed Bajaber. Kwa hiyo Bajaber ataanza mbele ya Maema.
Absolutely, absolutely. Kwa sababu is a wing ambaye Anacheza kwenye zile character za mtu kama Elie. Kuna muda utamkuta anakuja ku drop mali, kuna muda anaweza ka drive team kutoka kwenye mapana ya uwanja. Neo kama nilivyosema, Neo is more of a number 10. Ana enjoy zaidi akicheza kwenye eneo la katikati. Na pia kumuondoa leo Jean Charles Ahoua kwenye kikosi cha kwanza cha Simba sio kitu ambacho kinawezekana, kwa sababu ni a very brilliant shadow striker kwa yale majukumu ambayo amekuwa akicheza. Ni namba 10 ambaye muda wote anadondoka kwenye eneo la 18 kujaribu kuongeza namba akipea na yule mshambuliaji wa Simba. Kwa hiyo is a very good shadow striker. Kwa hiyo kumuondoa kwenye kikosi cha kwanza sio jambo ambalo linawezekana kiwepesi, unless otherwise aje namba 10 kama Neo ambaye ama Neo awake sana, yani to the maximum kuliko Jean Charles Ahoua, ndo tutamwona Jean Charles akitoka kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ile nafasi moja kati ya zile tatu, kati ya zile nne pale juu, striker na Jonathan Sowah, number 10 Jean Charles, wing moja Elie. Hii wing moja hii ndio watu watatoana sana jasho, ambaye ni Mohamed Bajaber, Neo Maema kama nilivyosema na full second kwa Mohamed, watatu Kibu, wanne atamaliza hapo Ladack.
Vipi katika eneo la striker?
Eneo la striker Jonathan Sowah, no doubt.
Kuna mastriker watatu, yuko Steve Desse Mukwala, Leonel Ateba na huu usajili mpya wa Jonathan Sowah, na wote ni raia wa kigeni.
Yeah, kwa taarifa nilizonazo Simba anaweza ka offload mshambuliaji mmoja na favorable option ni Leonel Ateba ndio favorable option ku offloaded kwenye kikosi cha Simba kwa sababu kuna klabu zinamhitaji.
Kwa maana kuondolewa.
Yes, kuna klabu zinamhitaji na ofa zipo, japo Simba anajaribu kupata ofa nzuri ambayo yeye pia atagain. Kumbuka Ateba na mkataba mwaka mmoja umebaki na klabu ya Simba. Kwa hiyo Simba anajaribu kuangalia ni klabu gani ambayo inaweza ikafikia dau ambalo wao wanalihitaji. Kwa hiyo kati ya wawili sasa, Steve Desse pamoja na Jonathan Sowah, kwangu mimi favorable player kuanza kwenye hiyo nafasi ni Jonathan kwa sababu kuu moja. Ukiwa una timu ambayo nyuma yake una zaidi ya wachezaji wanne ama watano ambao wote ni watengeneza nafasi. Kwa mfano kwenye mapana ya uwanja unaweza kupata fullback ambaye anatengeneza nafasi. Hapa nyuma ya wewe mshambuliaji una wachezaji hao watatu. Kwa mfano ni winga wale wawili pamoja na namba 10, wote wanatengeneza nafasi. Wewe mshambuliaji tuna expect mara nyingi mikimbio yako iwe kwenye eneo la 18, receive service, nod mpira, piga tap in, piga shuti, umeweka mpira kambani. Kwa hiyo service kwako zitakuja. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya mara nyingi ni kuwa kwenye eneo tu sahihi. Mchezaji gani ambaye anakaa kwenye sahihi zaidi kwenye maeneo sahihi kati ya Jonathan pamoja na Steve? Jonathan Sowah anakaa zaidi kwenye maeneo sahihi. Si ajabu msimu uliopita mechi 14 goli 13, na ukiangalia goli alizofunga Jonathan Sowah nyingi ni goli ambazo atapata mpira akiwa either mita 2, mita 3 karibu na eneo la 18 ama akiwa ndani ya 18 kabisa. Mguso mmoja anafunga. Huwaga hahitaji miguso mitatu mpaka minne. Isaidha miguso miwili, ya kwanza ni control, ya pili amefunga, ama ya kwanza ni control, ya pili ameset, ya tatu kafunga, au anaweza akafanya movement kadhaa, kama ni movement moja aka release pass akakimbia kwenye eneo la 18 akafunga. Kwa hiyo huwa hahitaji miguso mingi. Ukishaona mchezaji hahitaji miguso mingi, automatically inakuja kichwani kwamba huyu yupo kwenye maeneo sahihi. Yawezekana ule mguso wa kwanza alikuwa anatafuta namna ya kukimbilia kwenye eneo sahihi, alikuwa labda off position kwa mita kadhaa, baada ya kuachia pasi amekimbilia kwenye ile eneo, pasi imekuja tena amefunga, lakini nje ya pembeni yake ana watu ambao wanamzidi kumdondoshia nafasi. Kwa hiyo kwa sababu una wachezaji wengi ambao hawa ndio wanaleta nafasi nyingi kwenye eneo la 18, tuna expect wewe mchezaji ubaki zaidi kwenye ile eneo ili nafasi zije. Steve ni all around striker. Kuna muda anapenda zile kashikashi, twende kulia beki, twende kushoto, ninakuja kuomba mipira eneo la chini. Kwa hiyo sasa kuna muda unaweza kukuta movement zishafanywa, Elie kafanya movement, labda sijui ni Mohamed Bajaber, sijui ni Maema, sijui Kibu Denis, sijui nani kafanya movement. Unajikuta sasa mmefika kwenye eneo la 18, unahitaji kuuset ule mpira, mshambuliaji wako ukigeuka nyuma naye ndo anakuja sasa, ameshafanya movement ya kuchelewa, ndo anakuja kwenye eneo la 18, ama mshambuliaji wako yeye ndo alienda kwenye mapana ya uwanja ndio ameenda kupiga hiyo cross, ama mshambuliaji wako alienda kufanya link up akiwa mbali, yeye ndo alienda kuanza kuitengeneza hiyo nafasi. Kwa hiyo mnakuja kujikuta mmefika kwenye eneo la 18, mshambuliaji hayupo. I think kwa mfano mzuri ndio issue ambayo ilikuwa inamuathiri mtu mmoja anaitwa Moses Phiri kwenye kikosi cha Robertinho.
Ndio.
Robertinho anataka striker akae kwenye 18. Jean Charles, I mean Jean Moses akai, lakini Jean Baleke anakaa kwenye ile eneo.
Moses.
Jean tunakumbuka zilikuwa Shomari anapiga cross, Mohamed Hussein anapiga cross, mgongoni kwako una Chama, mgongoni kwako una Saido. Wote wanazileta mali kwenye eneo la 18. Wewe mshambuliaji kama Moses Phiri na wewe pia unataka kukaa kwenye nje ya 18. Mwisho wa siku mwalimu akawa na opt kwenda zaidi na Jean Othos Baleke kwa sababu ana uhakika wewe utakaa hapa. Akipiga cross Shomari unayo, akipiga cross Mohamed Hussein unayo, akipiga penetration pass Clatous Chota Chama unayo, akipiga cutback cross ama Saido akikupiga pasi yake ya kawaida tayari unayo, una defense goli. Kwa hiyo hizi sasa ndo Attributes tofauti za Steve pamoja na Jonathan Sowah. So I think kwangu mimi favorable player kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ni Jonathan, ambao pia yeye anakuja kuongeza faida moja, anakuja kuongeza faida ya clinicality. Mdondoshee nafasi, una guarantee kwa asilimia 80 anaweza kuigeuza hiyo nafasi kwa goli. Ana uwezo mzuri wa kwenda kwenye mipira ya juu, ana uwezo mzuri wa kudeal na defenders, either ni wawili either ni mmoja. Ana kasi, ana uwezo sana wa kutembea na mali. So I think ni mchezaji ambaye ana offer vingi kuliko vile anavyo offer Steve Desse. Meaning kwangu mimi striker ambaye naona ni favorable option kwenye kikosi cha kwanza cha Simba ni bwana Jonathan Sowah, ambaye anazidi kuendeleza rekodi yake, mechi chache, goli chache.